Time wherever you are, karibuni sana. This is Wanjiru USA official. Yes, karibuni sana, karibuni, karibuni. Dr. Panado, karibu. Mam Amari, karibu. Unanisikia aje? Niko sawa? Evelyn Wanjiru too, how are you? Mambo iko aje Evelyn? Yuchechi, how are you? Muringo, how are you? Watu wa join, watu wa join. Munanisikia aje? Let me know how you are hearing me. Munanisikia aje? Niko sawa? Niko gagari? Nimeingia. Nimewamiss. David C, how are you? Muringo, wacha mimi ni tap love ili nikataa. Wacha Muringo kuingia na hiyo. Wacha Muringo kuingia na hiyo vibe please. Wacha kuingia na hiyo vibe. Eni, Jenny Best anasema uko sawa. Rudisha swali yangu Muringo. Nauliza niko sawa. Evelyn Wanjiru anasema I'm good mama. You looking fabulous. Thank you so much. Yes, the girl, I'm 27, I need a serious man. Watu waingie ili niweze kuchangamkia messages zenu, stories zenu. Watu waingie, join in and tap tap, join in and tap tap. Ucheshi, karibu sana. Evelyn karibu. Ya, anasema uko sawa, loud and clear. Kikuyu girl, how are you? Anasema niko seti. Eriko, how are you? Gamibia, how are you? Kento, how are you? Niko sawa? Yeah, leo niko sawa. Unaona hapo nyuma kuna nini? Kuna maua ya green. Thanks so much. Ni stories za Jaba. Ni stories za Jaba. Hilo ndilo jina lako. Mam Amari, thank you so much. Ni stories za Jaba. Hello. Haki ulijiita hivyo. Eriko, nilipatanga nikatulia. Haya, Eriko, ulipata? Hujaniambia hiyo. Jitayarishe kuja utoe testimony. Ama ni aje? Yes, otherwise welcome all, welcome all, welcome all, welcome someone. Share this live, share this live, share this live. This is 6:30, 6:34 Seattle time. And that is 9:34 New York time. That is 4:34 East African time. Karibuni sana. Eriko anasema nilipataga wa USA. Guy, Eriko, Aki, you are so lucky. You are so lucky. The girl anasema mimi nikipata Mkikuyu 30 to 35 natulia. Rehema Joy, thank you for following this live. Dr. Mushiri, how are you? Maggie Blessed. Sinipate pia nitulie. Nachangamkia chai, kikombe ya chai hapa, maana ni asubuhi mahali niko. Ni asubuhi. F the billionaire anasema Wanjiru USA always looking good. Asante sana. Ni neema. Neema. You looking good today. Oh, Dr. Mushiri, I don't look good the other time. Lakini nimechange scenery. Hey, guys, I've changed my sceneries. That's why maybe I'm looking so good. Reverse call. Nataka mmoja pia from USA. Wewe. Kento, thank you for sharing this live. This one will encourage many more viewers to share. Karibuni sana. Maggie Blessed. Mi tu nataka Mkikuyu. Sawa sawa. Dr. Mushiri, yeah. Karibuni sana. By the way, I missed yesterday live. Yeah, sometimes mtu humiss once in a while because maisha ni mengi hii dunia, si ndio? Na mambo ni mingi yani. That's what I want to mean. Mambo ni mingi. From your contact. Anasema aki nataka mtu pia she ni connect na I'm 28 years old, I'm an Arabian but naishi Chuka for now. We ni Morio ama we ni Mresh? Karibuni sana watu wangu, karibuni. Karibuni sana. This is Wanjiru USA official. If you're new here, yeah, today is Sunday. I believe wherever you are, we are in Sunday, June 28th, 2026. It's such a blessing to be alive, right? Yeah, it's such a blessing to be alive. Yeah. Ebu share, share this, share this, share this, share this. We are going to do our normality. We said we'll be doing something as we start our lives. As we start our lives, we'll be doing something. Yeah, bado najaribu ku clear my throat so that I'm able to talk. Otherwise, Yeah, thank you so much. Thank you. Join in and share, tap tap. Right now, guys, if you're here, you have not followed me, follow me right now. Follow me right now. And then you tap tap, you like this video, you share this video. Oh, from your contact, anasema I'm ready, mama. Nice, nice guys. Nice. All right. Let us give a word of thanks as we start this live. Father, in the name of the Lord, we thank you for giving us such a wonderful time and a wonderful day. Thank you for the gift of life. Thank you for enabling us to see another new day. Thank you, Lord, because it has taken your mighty hand. It's not by power nor by mighty, but it's just by your mercies, oh God, that the enemy has not consumed and destroyed us. I want to thank you for my followers this in this life this day. I ask that God, you be together with us even in this live. Oh God, you're going to lead me, guide me. Lord, hold my tongue, talk the right things, think the right things, oh Lord. And even as my followers come here, Lord, with the hope of connection, connecting for long lasting relationships, I ask that God, you give them a heart that is after you, oh God. That heart of loving, genuinity, honesty, and even, Lord, not to come here for lies. I thank you, Lord, and I worship you for this. Do I pray in Jesus' name? Amen. Karibuni sana, this is WANJIRU-USA Official. Karibisha mtu ndani ya nyumba, karibisha mtu ndani ya nyumba, watu waseme amina, amina, amina. Tunaendelea. Yes. Kama uko hapa na unajua umepata connection na ungetaka kuja kutoa ushuhuda, jitayarishe, jitayarishe ukuje ushare na watu. Eni, ujitayarishe ukuje ushare na watu. Yes, if you're single and searching, this is your platform. Hata niwekee maji. Oh, umesikia? Umesikia? Hii jiji yake. Hakuna kitu inawapita. Hakuna kitu inawapita. Mumesikia nikiweka maji. Thank you so much Mora ndani ya nyumba. Mora ni wewe wa kwanza kuni heart. Thank you. Na watu wa ni heart. Leo ni Sunday. Guys, leo hata si hearting lion. Leo si ile, kuna ingine niliona inaitwa hard heart. Unashika roho hivi na mikono. Niliona hiyo. Mora reached member LV11. Asante sana. Adelo Nanga, nimeingia my sister. Karibu sana Adelo. Kuja ujionge. Mambo inaendeleaje? The girl, I need a serious Kikuyu guy 30 to 35. Amisidavi. Amisidavi. Eriko anasema I lost my account. Munifollow please. Oh, really? This a new account? Oh my. Lady, watu wa follow Eriko. Lydia Samuel. Lydia Samuel. Lydia Samuel anasema you're beautiful today. Asanti, ni background nimebadilisha labda haya. Kwa hivyo mtu akibadilisha background unakaaga mzuri. Eni, 7 star, thank you for becoming number 41 fan in the fan club. Please munitoe soko. Huyo ni nani? Huyo ni nani amejiongea hapo? Umepotea my friend. Smiley face, thank you for joining. Maggie Blessed anasema ni 35 single no kid, pia nitolewe soko. Asanti sana. Watu ingieni hivyo. Leo ni mapema. By the way, I know I have missed you guys because I have been up and down away, but I'm here. Watu waingie kwa hii live muweze kuconnect. Share, share, share. I always tell you, you don't know, you may share to someone who will become your connector. Connection. Ni Shilo, top fan, na bado niko soko. Oh my. Tessa Tess, hello my fellow singles. Oh my. Dog Mulong, pia mimi nataka mchuba.
Watu kama unajua unajiongea hivyo, unaandika story ambayo itaeleweka vizuri. Tuambie wewe uko na miaka gapi, tuambie uko wapi, where are you located, which country, which county, which state, where are you located? Tuambie wewe una watoto ni wa ages gani? Because kuna mtu anataka kuconnect na wewe, lakini kama uko na teenagers anataka teenagers. Kama uko na watoto wadogo below 10 years anataka watoto wadogo below 10 years. So that's why you tell us where and how many kids, right? And how old are they? Yes. Na utuambie pia unapenda nini na hii maisha. We ni mtu wa aina gani? Personality yako ni gani? What's your personality? We ni mtu ambaye unapenda kuongea ama kunyamaza? Unajua, we ni mtu ambaye unapenda kusikiza sana na kuongea kidogo. Bye, have a good day. Yeah, see you later. Yeah, wewe ni mtu ambaye unataka kwenda nje ama kukaa ndani ya nyumba. Unaona, kuna watu wanapenda indoors, kuna wengine wanapenda outdoors. Yani mwambie let's adventure, hiyo ni life yake. We ni mtu ambaye unapenda raha. Wewe ni wa 1 2 3. Ni wa moja mbili tatu. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu ambaye ameokoka. Wewe unajua unapenda kanisa, unapenda mambo ya Mungu. Wewe tuambie ili mtu akujue. That's how you attract your type and more than your type. Kuna Mori aliniambia, aliconnect hapa na amefurahi sana. I can tell you, I pray that that relationship go to higher height. Maana aliniambia, yani naona tu wamefurahi, wamevibe, ni watu wako hapa majuu majuu, lakini wana vibe, wanakaa wanafurahia nia, yani they are happy for each other. Akaniambia, unajua mimi hata si kupata type, nimepata more than my type. Guys, tupigie hawa watu makofi, tupigie watu makofi. Amepata more than yeah, amepata more than his type. Sasa akaniambia na wao wawili tu wananiambia they are waiting to come to this live and encourage many more. Watu waone hapa ni mambo ni serious. By the way, I've gotten yesterday I got two good messages of people who have connected. One pair wako hapa US, wengine wako Kenya. I'm so happy. This is why I come here. Let me tell you guys, this is why I come here. That's why I'm doing what I'm doing. And I tell you guys, if I look at what I'm getting from this life, I may not do that, but I come here for a mission. Na watu wanipatie gift. Endelea kutap tap guys. Hamjafikisha 10K. Haya. Mi nakunywa tu maji hapa ili niweze kukaa mzuri. Eni, I'm telling you, the moment you know what you want, yeah, the moment you know what you want, you'll get that, you'll find that. Na ndio nakwambiaga ukiingia kwa hii life, usikuje na negativity. Ah, don't come with negativity here. Negative vibe aside. Come with a same mind, positive. Jua it's not yet your time, but it's coming, right? It's coming. Unaingia hapa ukijua wakati wako unakuja. Unaingia hapa unajiongea, unasema wewe ni nani. Unajua kuna vile unajiongea, unaweza jiongea hivi mtu aseme ah, ah, I love this girl, I love this guy. Tunaelewana? Eni, lakini kuna vile unaweza ingia hapa unaongea tu, unaongea negativity. You know when you talk negativity, I'm telling you, you will just attract negativity. You cannot connect. Any? Yes. Yep. Yeah, thank you so much. Thank you for those who are following. I'll be upping you guys here very soon. Kama unataka kuja hapa as live guest, remember today, leo ni Sunday. Kila mtu mahali yako saa hizi nafikiria ni Sunday. Saa hizi hakuna mtu, hata watu wa Australia bado wako Sunday. Wao wanakuaga 14 hours, some of them ahead of me. But I'm telling you, prepare yourself. Kuja hapa ujiongee. Adelo ananiambia up me. Adelo ananiambia up me. Nitaku up saa hizi hizi. Adelo nitaku up. Aya. Hebu kwanza nisome kidogo tu hii alafu niku up ili tuendeleze hii mjadala.
Nani anasema please, anasema up me. Kama unataka kuapiwa hapa juu na utaandika hapa up me. By the way, if you're serious that you want to come here as live guest, kwanza follow the host, follow the host, follow me, follow me, follow me. I cannot up you here and you are not following the host. That is not serious. Are we together? It's not serious. Yeah. So if you want me to up you, you have to follow the host and then ukifika hapa juu utafungua kamera yako tukuone sura kama vile unaniona. Tunaelewana? Ini I cannot up you here ama useme up me ukuje ufunge kamera. No, if you know that you can't open your camera, just stay down there, write your message na nitaisoma. Tunaelewana? Eni. How are you? You about? Okay. All right. Yes. Shilo anasema soma message. Usijali Shilo. Nikadi umeandika, andika tena niione. Soma message. Andika tena niione. Usijali. Size 1 2 3 anasema up me. Watu leo mko na nini? Hebu ni wa up. Hebu nirudi. Nani alikuwa wa kwanza? Ukiingia hapa juu jimute, ukiingia hapa juu jimute, alafu ufungue kamera yako, alafu ugoje time yako ya kuongea. Ngoja sasa nirudi nianze kuwapo watu na Adero, Adero kuja, Adero kuja, tuangalie mwingine. Ehe. Nipewe Morio. Wale ambao wanasema nipewe Morio, eh? We, yeah, jimute tu alafu ufungue kamera. Please, I think kuna mresh hapo anajiita Please up me. Aha, nimekuwa up. Says 1 2 3. Says 1 2 3. Kuja, watu waingie, you mute yourself, you open your camera.
Kamera. Acha ni nini asinizime.
Alafu tuko na nani mwingine? Hebu nipandishe watu, niko na spaces kadhaa. Ehe, saizi nimeona tuko na Adelo pale, tuko na Please, tuko na Ses 1 2 3. Aha. Yeah. Thank you so much for those who are following up. Mobi, I want to be up to nijioge. Mobi ndivyo anasema hapa. Mobi. Mobi. Mobi, kwa nini sioni Mobi? Kwa nini sioni njia ya kukuinvite? Hebu tuma request, hebu tuma request. Nimefinya jina yako niku add, lakini si, hebu tuma request Mobi. Mobi unasema unataka kujiongea, si ndio? Mobi, tuma request saizi. I'm looking for you. I'm looking for you. I'm looking for you. I can't see you. Maybe ni settings zako. Yeah. So ngoja niangalie mwingine. Eriko anasema ni mu up. Eriko, utaweza kufungua kamera yako? Umeniambia ni mpya. Ngojea kidogo tu nitaku up saa zingine utuambie, kwa sababu umeniambia you have a new account. Okay, umesema up Mobi. Shilo Mabo. Sasa Mobi anataka kuapiwa. Watu wajiseme, wacha kusemea mwingine please. Usisemea mwingine. Eliko unasema up Mobi, up Mobi, lakini Mobi anasema anataka kuapiwa. Mobi, wewe unataka kuapiwa? Do you want me to bring you up here? Si unaona ati Eliko wewe ni kome. Yeah, so that means Mobi is not is ready to be upped. Please mtu ajiongee kwake. Jocelyn anasema up me. Karibu Jocelyn. Debate ya leo ni nini? Ni nini? I think Joan unataka kuuliza debate ya leo ni nini? Joan, ndio umeingia hapa? Bado hatujajua debate ya leo ni watu wa connect, watu wa connect. Jocelyn, mute. Nikukumute. Nimekumute alafu ufungue kamera. Nimekumute kwa sababu ya kelele alafu ufungue kamera. Shilo up Belita, Berita, Berita anataka kuapiwa. Let me see. Mobi amesema up me please. Mobi, you can't be able to open camera. Right now nataka mtu mwenye anaweza kufungua kamera. Kama unajua unaweza kufungua kamera, niambie up me. Saa hizi ni ya watu kufungua kamera. Joy Kahiti, yeah, kuja.
Na nipate Morios hapa, niko na Morio tu mmoja, nipate hao wengine, niko na Morio tu mmoja, niko na three spaces, nipate Morios ndani ya nyumba. Morios, where are you? Morios, where are you? Joy, nina commute alafu ufungue kamera kwa sababu ya kelele. Yes, nice. Alafu watu wajiposition vizuri. Si kwenu bado ni mchana? Sidhani watu wamelala saa hizi. Tafuta mahali pazuri, ujitengeneze. Jitengeneze, tokea life ukiwa mzuri, ukiwa ready kujiongea ama ni aje eni? Ayae. Eh? Hapo mase. Nataka saa hizi nataka Morios Isaac. Saa hizi nataka Morios. Hebu tu balance hii equation, guys. Isaac, hujanifollow. Kwa nini hujanifollow? Host up. Wewe umeingia tu saa hizi. Isaac, ni follow. Eh? Wewe, I cannot help you kama hufollow host. Ah, wewe ni mtu mwingine. Kama unajua hujanifollow na unataka kuja hapa juu, follow, follow, follow. Guys, Nataka Morios. Yeah, ni stories za jaba. Hebu nikutafute. Kwa nini sikuoni venye naweza kukuinvite? Eh? Hebu tuma request, ni settings zako. Stories za jaba. Tuma request, tuma request. Yeah, nataka Morios hata hapa pia. Eh, Paul Moide, kuja hapa. Wewe unanisaidiaga sana sana kuangalia hapa chini. Nataka Morios wawili. Na unajua Isaac up nimefollow. Okay, Isaac, kuja. Niko na space ingine moja, guys. I have one more space. Morio, Morio. Nime up Isaac. Nataka Morio mwingine moja. Kwanza ili tunajaribu kubalance, ndio? Si, tusipate tu Waresh na Wareshi hawana watu hapa. Nataka Morios. Nataka Morio.
Dan One silikuwa amesema
Nani?
kuapiwa.
Dan alikuwa anasema aje?
Dan alikuwa amesema apiwe Dan one.
Dan one. Dan one. Yeah, I know Dan one. I know Dan one. Sijui kwa nini sikuona yake. Dan one, unataka kuja hapa juu? You ready to speak? You still searching? Eh? Eh? Yeah, ni stori za jaba. Anajiita, kuna huyu mwingine anaitwa S class. Nitaapu wengine, msijali kama hutaapiwa saa hizi, hawa nitawapatia dakika chache chache za kujiongea ili tuweze kuleta wengine. Thank you so much. Kwa hivi tuko full ndani ya nyumba. Paul Muige ni yeye tu anaweza kuja kamera yake akitaka afugie, lakini Paul Muige ako na connection, alipata tu hapa hapa, tunaelewana. Yeye nimemleta hapa maana yeye ni mtu wa hii live mara nyingi. Yeye ni kama sasa siwezi muita baba yetu. Kuna baba yetu hapa lakini
Baba yetu yako. Baba yetu yako.
Baba yetu nakwambia tumekosana sana, yani we have missed each other. I hope before this live ends.
By the way, ulipata Mpress Nissan?
Bado I hope atajitokeza. Jaribu Elizabeth.
Sawa.
Yeye, yeah. Guys, welcome so much. Says 1 2 3, open your camera please. Ama na S class, watu wafungue kamera zao, nataka kuwaona nyinyi wote. Unajua kuna watu wengi wanataka kuja hapa juu. Haiya, nitakurusha tu chini alafu tuendelee na wengine. Sawa sawa? Yeni. Saizi kama unajua wewe ni mgeni kabisa, hebu tuanze na Adelo. Adelo, unmute yourself. Alafu uongee, nitakuwa na time watu, nitakupatia at most 2 minutes za kujiongea. Yes, alafu tunasonga.
Sauti yako inapotea potea, sijui ni simu yangu ama ni gani?
Hai, potea.
Simu yako inapotea. Sauti.
Napotea.
Mm.
Saa hizi
Hebu ongea.
Sauti ya host ama sijui ni simu yangu jameni.
Sauti yake iko chini.
Sauti yangu iko chini.
Mm.
Mm.
Yai. Nione ni aje. Let me see the Na saa hizi sauti nimeweka high volume.
Bado.
Bado?
Mm.
Hai, mpaka saa hizi
Ah, sawa sawa, uko sawa. Uko sawa.
niko sawa?
Ni sawa, uko sawa.
Okay. I hope so. Unajua nimechange mazingira, ukiangalia background yangu imechange, niko mahali tofauti na kwenye nakuaga.
Na kwako kuna kelele mingi sana. Mingi sana.
Hapana, saa hizi hakuna kelele. Labda
Nani ako na kelele?
Adelo, kuna mtu wa mahali niko
Sijui ni simu yangu ndio mbaya. Jamani, ni simu yangu ama ni yeye? Mnanipata?
Let me just mute yourself, tusikie mwingine. Let's mute yourself alafu tusikie mwingine. Yeah, we are going to mute you first, tusikie mwingine tuone kama tutaelewana. Please, jiongee kwanza. Hebu tukujue.
Okay, naitwa Jos. Mnanisikia?
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Josephine. Naitwa Josephine.
Unanisikia? Josephine, unanisikia?
And,
Sawa.
I'm a mother of one girl.
How old?
My girl is 4 years.
How old are you yourself?
I'm 29.
Where are you located? And where are you from? Which county?
I'm in Trans Nzoia County.
So that's where you are.
Yes?
From Nzoia.
From Trans Nzoia.
Na huko ndiko umezaliwa pia?
Yeah, this is my hometown.
Okay. Nice. So tell us a little bit about yourself. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mreshi wa aina gani? Uko 29 years old, a mom of 4 years old girl. Wewe ni mtu wa aina gani?
Mi ni mtu napenda life. Napenda kufurahi. And despite kwamba sijafanikiwa kupata perfect match, I know I'm not a bad person.
Okay. So unapenda kufurahi. What is your personality? Tuambie kidogo kukuhusu. Mtu akitaka kujua nani Josephine ni nani, hata just tell us a little bit about you. Na kila mtu ajitayarishe kujibu hilo swali guys. Before utuambie unataka mtu wa aina gani, tunataka kujua wewe ni mtu wa aina gani. Are you guys getting my point? Yeah. Ili uweze kuattract your type.
Napenda, I'm a person. Napenda vitu
Kuna vile unakatika.
ziende sawa.
Kuna vile unakatika. Rekodi, sijui kwa nini. Hebu kaa tu mahali pamoja hivi, ujaribu sasa kuongea bila ku. Eh? Oh man, unaona ameanguka. Imagine ameanguka. Eh? Sasa sijui kunaendaje. Please, I hope you come back you finish your story. Eh? Hebu nisikie nani Joycelyn.
Hello. Hausikiki.
Mimi sisikiki. Leo mambo imekuwa gumu kwangu basi. Gai. Hata saa hizi.
Sasa uko sawa.
Sawa. Hebu nishike hivi. Aha.
I'm Joyce Mwangi from Kenya. I'm 25 years old.
Aha.
I have no kids. Sina mtoto.
Aha.
Yeah, and I'm single. I'm in Nakuru County.
Is that your home county as well?
Yeah, I'm at home. Yeah.
So you are from and you are in Nakuru, right?
Yes.
Okay, tuambie kukuhusu ili alafu tuambie we unataka nini. Kwanza tuambie who is Joyce?
Okay, I nilisoma in a medical school. I graduated. I'm working in a supermarket here in Kenya as a loss control. I am a Christian. I am kind-hearted. Also, I'm an understanding. I'm not an introvert person. I do talk a lot. I'm a short girl. Yeah.
So in other word unajituma, bado umesoma lakini ni kama hujapata kazi yako yenye umesomea, lakini unajituma, at least you're doing something,
Yeah, I'm working.
which is very good, very nice. Aha. Nini ingine unataka watu wajue? Umesema wewe ni mtu ambaye unaweza ongea. You are not an introvert, you are an extrovert. You are short, yeah? Nini ingine unataka kusema kukuhusu?
I'm a short-tempered person. Like if you ukinikosea nakasirika haraka.
Okay, so you are short, inaitagwa nini? Short tempered. Ndivyo inaitagwa Adelo?
Inaitangwa hivyo.
Short tempered. Unakasirika, ukikasirika una behave aje?
Nini hapo?
Ukikasirika una behave aje? How do you handle your anger?
I stay quiet. Nanyamaza and then after I'm well ninakuongelesha baadaye.
Okay, lakini utaongea finally. Unanyamaza lakini utaongea. Very nice. Very nice. Unataka mtu wakati ya miaka gapi, Morio?
Aanze from 30 and above.
30 and above. Aha, nini ingine? So sema ile mambo unafanya katika relationship when you think of connecting.
Like after a guy who is so caring, asikuwe dormant as in for me I'm working the same time hata yakuwe anafanya kazi at least. And then he should be understanding man Christian, anaelewa vitu, si mtu wa kuni pressure pressure saa zingine.
What do you mean by that? Fafanua.
Unajua kuna time unaweza kuwa kazi na at the same time he wants.
Eh?
So we have to be on good terms.
Ninajaribu kuelewa hiyo inamaanisha nini ili mtu mwingine aelewe.
Nitakuelezea aje?
Ili your type aelewe. Unaona? Eh? Alright. Umesema, hebu rudia hiyo pointi ya mwisho umesema aje Joyce?
Akuwe mtu wa kanisa.
Okay, akuwe mtu wa kanisa. Hata wewe umesema ni wa kanisa.
Eh.
Wewe umeokoka ama ni kanisa tu? You are a Christian. Are you born again?
Kama
Ni nani huyo Joyce? We, leo mwebo ni mwecheche hapa. Leo tumeingia hii live na makelele mingi sana na mara nyingine hamunisikii. Sijui nini inaendelea. Joyce Reed. Sawa, hope hapo tuko na Joyce, ako 25 years old na hana mtoto, ako anaishi, anatoka na anaishi Nakuru. Yeye, mnanisikia? How do you, mnanisikia? Sawa.
Sawa, uko sawa.
Alright. Yeye ni mtu anaweza ongea, ni msichana mfupi, akisema ni short tempered, anaweza kasirika haraka sana, na akikasirika yeye hunyamaza kwanza, alafu anaongea later. Yeah? Na yeye amesema ni Christian na angetaka kuconnect na Morio ambaye ako 30 years and above, ambaye anajituma, mtu caring na mtu pia Christian. Tunaelewana? Huyo ni Joyce. Joyce, kuna kitu ingine sijasema? Eh? Nilikuwa nimekumute juu ya kelele.
Hebu unmute your Unmute useme.
Just mute, just mute.
Ehe.
Pia mwenye anafanya kazi.
Okay, yeah, kujituma ya ndio kufanya kazi. Nice. Sawa sawa, unaweza jimute ukipata mtu hapo chini ama mtu akiwa hapa tu mwenye atasema nataka Joyce.
Akona shida na kabila ama anataka mtu wa gani?
Ehe, uko na shida na kabila, Joyce? Uko open to any tribe. Okay. Open to any tribe. Nice. Thank you, Paul. Sawa sawa. Kama uko hapa na unafurahia Joyce, Joyce ukae hivyo kama umefungua kamera, ukiona mtu hapo chini akisema nataka Joyce, nataka Joyce, uniambie nikupandishie. Hata wenye wako hapa juu, kama kuna mtu anataka a connect na waongee na Joyce, utaweza kutuambia. Yes. Nataka tusikie kwanza Adelo, yako imekuwa sawa? Hebu ji unmute, maana saa hizi na focus na wenye wamefungua kamera. Joyce, bado umelala? Ama ni nini? Eh?
Kanisa sasa naangusha mtu akiwa indecent.
Unanipata?
Aha. Okay. Joyce jimute. All right. Adelo, unanipata sasa?
E, nakupata.
Sawa, elezea story yako.
Ah, mi nilikuja the first day nikapata mtu tukaongea. Sasa kitu ilikuwa nilishaeleza hataki hizo maneno za video call nini nini complain, tukaachana.
Eh.
That day venye nilikuwa naongea kwenda kwa inbox nikapata mtu nikasema okay, wacha nijaribu tena. Ah, huyu sasa ananiambia tunaweza ongea but we can see each other from 2 years to come.
Oh, really?
Na namuuliza uko wapi, ananiambia ako tu Kenya, ni mama mboga tu. So hapo pia nikaona ni ngumu.
Eh.
Mtu ako serious anataka mtu, we unamwambia after 2 years. So maybe ni kama nilikuwa na haraka sana ama ni kama nakaa desperate, nikasema wacha nitulie, ndio maana nilikuinbox.
Okay. Oh, I think I don't know huyo akukwambia mutaonana 2 years. Eh? Huyo si serious. Achana yeye, tafuta mtu hapa. Ukiona mtu yeah.
Alafu nikimpigia ni kama hakuwa Kenya, nikimpigia direct haingii.
Okay.
Namuuliza kama uko nje ama uko wapi, niambie tu, sina shida, so long as communication, na mimi nataka transparency. Namba ingi, mimi tu ni mama mboga, ukimpigia ngoja kidogo na katia mku mboga, nipigie nione hiyo mboga yako hakuna. Sasa nashangaa hii ni mboga inakatwa wapi?
Sawa, sawa, that's not your type. I think you need to get a lady here. So if you find that somebody here whom you want to talk to, let me know. Kaa hapo. Hebu kumbusha watu kastori kako maana wengine hawajakuwa kwa hii live. Waambie tu wewe ni nani, wewe uko miaka gapi, do you have any kid, what are you looking for? Wakumbushe story.
Adero is just a simple man as Adero. I'm accountant as a accountant and I'm an electrician.
Thank you Kairetu Kawa.
Nilisoma vitu mbili juu sahii Kenya ni noma, moja inaweza gonga, moja inaweza ingia. So accounting and electrical. Sahii nakula account, hiyo ingine ni ya kando kidogo.
Eh.
I have one kid niliachwa nayo akiwa mdogo, as I said, mamangu ako na yeye, amekuwa akimlea, ndiye anajua kama mama yake. Aha. What else yenye imebaki? Nataka tu mtu ako serious.
How old is your kid? Is it a boy or a girl?
Seven, seven, a girl, seven.
Okay. Na wewe uko miaka gapi, Adelo?
35.
35 years old. Na uko wapi? Where are you located?
Sahii niko Migori.
Migori County. Na unatoka wapi hasa? Unatoka wapi hasa?
Same, same, same.
Okay, in and from Migori. Naelewana? Yes, huyo anaitwa Adero. By the way, yeah, I usually have stories lakini leo guys, kwa sababu niko mbali kidogo, kitabu yenye mimi huandika iko mahali bali.
Amesoma hapo.
Kwa hivyo leo ningeangalia story ya Adero, lakini naona ninakumbuka Migori, nakumbuka yeah, something. I can recall your story.
Unataka mtu wa aina gani? Najua umekuwa hapa, umeongea, unajaribu kuconnect. We naona tulikupatia moja, sijui nini ilienda, haujapata mtu serious. We kama uko hapo, we ni mresh serious. Niko hapa, Adero anataka mtu serious.
Kitu ingine venye huyo Joyce amesema na kuanga short tempered, yani kitu naogopa ni uongo, unanidanganya na nakasirika sana, lakini inaisha haraka. I thank God for that. Inaisha haraka.
Sasa ukikasirika wewe unafanya nini? How do you handle your anger?
If it is a phone, I have to switch it off first because naweza sema kitu mbaya. I just have to switch my phone off na iacha kwa nyumba nitoke.
Ehe. So you just walk away a little bit.
Yes. After 10 minutes I'm okay.
Okay. All right. All right. Hiyo ni mzuri by the way kujua. Guys, let me tell you. Maana hili swali nauliza watu venye wana handle anger in the recent moment of kukasirishana itakuja. Watu wawili wakiconnect wao sometimes wanakutaga wanapigana sometimes, si kupenda, wanakanyanaga. 'Cause ni lazima watu waendelee kujuana. Ukiona haukosani na connection wako kidogo kidogo hivi muna solve hiyo conflict, mjue bado munafichania sura. So let us be real here. Watu sometimes utakuta tu wanakosana juu ya communication. Anafikiria mwingine anamnyamazia nini nini, yani vitu vidogo vidogo hivi. Na ukiweza kusolve zile vitu munakosania, then you know that you're moving your relationship higher and higher. Na it is very important kujua mtu akikasirika, ni lazima ujue mtu wako akikasirika yeye huwa namna gani. Tunaelewana? Lazima ujue.
Mi ni Mjaluo. Mi ni Mjaluo, mtu anauliza.
Sawa, tunasikizana.
But the best thing, the best thing unaweza uliza unatoka wapi.
Yes.
Ukiuliza we ni kabila gani, it sounds bad. Ukiniuliza unatoka wapi, nikishasema kutoka Siaya, unajua kabila yangu.
It's very true, very true, very true. That's why I always ask, where are you from? Where is your birth? Ili mtu ajue. Yeah, the roots. Tunaelewana watu wangu? So nilikuwa nasema hivi, every now and then, hata saa hizi before niingie hii live, nimeangalia, nimekuja across a post. Sijui kama ni kwa Facebook. Nikaona wajamaa, jamaa mmoja sijui alimalizia wifi na pia yeye akajimaliza. Hizi story nasikia now almost every day, every day Kenya, watu wangu. Nini inaendelea? It is very serious. Especially now that we are here on this platform, tunaongelelea mambo ya connection, mambo ya relationship. Tuangalie, let me tell you, you have to know mtu akikasirika, yeye hubehave aje. Na ni vizuri sasa, unaona Adero anatuambia akikasirika, yeye kwanza anaondoka kidogo, atulie, ili usiwe very quick in acting, alafu ufanye mambo ingine utaregret afterward, itakupeleka jela ama unamaliza life yako na ya mwingine. It doesn't help in any way, guys. And these things do happen. Yani it feels bad when we are losing lives. Ya, na ujue kama mmekosana na mtu, kama mmefika mahali unasikia huyu mtu hatuwezi endelea na yeye, acha mtoto wa wenyewe aende salama, atapata type yake. Na wewe pia, si wawili, watu tunasemaga si 12 kama wa Yesu. Tunaelewana guys? Please leave each other, usiwe obsessed. Yani unasikia ati sasa unashikilia hivi, you cannot let go. No. Eh?
Wanjiru,
Yes.
kindly just block this lady anaitwa Madam CJ. Eti I have jobs for ladies. Please block her first or mute her.
Hebu nione yako wapi. Madamu nani?
Madam CJ Jobs Kenya.
Yeye. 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 Hata hajanifollow na anakuja hapa. Hao watu siwewekagi hapa. You have to know you from your contact anasema pandisha Dani one. Nitampandisha. Dani unatakikana sana hapa. Kuna watu wanataka kukusikia na kukuona. Kuja hapa ujoin watu. Mwede anasema nipewe Adelo yawa. Nipewe Adelo yawa. Kuja nani? Si unifollow Mwede. Follow me. Guys, if you have not followed me, follow the host. Nikulete hapa juu. Kama unataka Adelo.
Kuja hapa juu, sema nataka Adelo awe. First of all, follow me. Hey, guy. Follow me. Please, please alianguka. Please ulianguka, I know you are here. I don't know whether, yeah, please, please niwe Josephine ulijiongea lakini ukaanguka. Yes, hukumaliza story. Nimekutumia tena, rudi umalizie story yako. Aha.
Hebu teremsha huyu kirasi wani alikataa kufungua kamera na akanyamaza.
Mtu
Access ya kamera. Si kusema nimekataa.
Anasema nini? Watu wangu, ukikuja hapa juu ukisema hapo ni Jimute, Jimute Adelo. Jimute Adelo. Mute Adelo. Mute Adelo. Adelo, your background is a bit noisy. Just mute yourself. Watu nikipata mtu hapa anataka Adelo, akuje ajiongee, si ndio? Akuje ajiongee. Pretty H, how are you? Mambo vipi? Eh? Kuja uingie hapa hapo Berita Shilo. Berita. Na Berita ameongelelewa. Berita uko wapi? Berita. Berita kuna time ulikuwa hapa. Berita, I see you. I see you. I don't know whether you were able to talk for yourself last time. Ingia Berita.
Sasa Wanjiru,
Hi, how are you?
Good, how are you?
I'm good. Watu wafungue cameras, watu wafungue cameras. Pastor Emmanuel, how are you? Watu wafungue cameras guys. Open your cameras tuweze kuzungumza na nyinyi. Hapa juu tuko na Adelo. Adelo ni 35 years old. Yeye ni ana mtoto mmoja msichana, a girl 7 years old mwenye aliachiwa akiwa katoto kadogo, amekuwa single dad kwa huyo mtoto. Yeye ako na anaishi Migori County. Yeye anasema ni short tempered, lakini akikasirika yeye huondokea kidogo mpaka anatulia, alafu anarudi ana solve conflict zenye ziko. Tunaelewana? Huyo ni Adelo na anajua ako anataka a serious lady for a serious relationship. Kama uko hapo wewe unajua wewe ni serious na ungetaka kuconnect na Adelo, tunaelewana? Sema ni pade hapo me ama sema nataka Adelo. Ukuje hapa juu mzungumuze hivi one to one, muone kama mtaenda kujuana more na mkijuana muone kama mtapeleka your connection the higher next level. Niliona watu wengi sana wameingia hapa, lakini nilikuwa naongea, niliona chaplain sijui kama bado ananifuatilia na akasema yeye ni pastor, alikuwa hapa na anajua amefurahia, amepata connection na najua atakuja hapa. Aliniambia atakuja hapa kuongelesha watu awaambie this is a true true platform maana yeye amepata mtu na najua alikuwa ameogopa sana venye nilimwambia ni lazima mchungaji ukae kwa kamera umulikwe. Alikuwa ameogopa lakini mambo yake imeenda salama. Sasa hata haogopi tena, ananiambia nakuja hapa.
We, sina pesa, sina pesa, msiniulize comments, sina pesa mimi, nateseka tu hivi.
Wachana nao hapa, kama hapa hakuna kuuliza mambo ya pesa. Yes, kwa sababu hapa ni ukiona mtu anakufurahisha unasema unataka kuconnect na yeye. Tunaelewana? Yes. Bring baby. Help you. What's up? You wanna go to your room?
Yeah.
Okay, here. Go to your room. Go sit down. Go sit down in your room. Watoto wameanza kuamka guys. By the way, this is 7:21 here, Seattle time. Watu wa Seattle, hi. And that is actually 10:21 New York time. Watu wa Kenya, that is 4, is it 4? 5? Eh?
1 5.
5:21. 5:21, yes, East African time. We, from your contact anasema Adelo anakaa mtu wa hasira sana. Ati we ni wa hasira Adelo? Eh? Sijui from your contact umeona aje anakaa mtu wa hasira? Eh? Nataka saizi mwenye anataka Elizabeth anajua anasema up me kuja juu. Hebu niangalie mwingine, pandisha Dan Dan, si nilikutumia?
Kuongea na Adelo.
Eh? Nani anataka kuongea na Adelo?
Nataka kuongea na Aderu.
Oh, Pretty Hitch, how are you?
Mimi
Pretty, how are you?
fine. Shiro, ulinipea mtu mwenye ulinipea,
Eh. Ah, mtu mwenye ulijichagulia hapa.
he's married, he has a kid, he's married.
Nilikuwa wacha
He's married na anaishi na bibi yake. So
mwenye alikuwa hapa na hakuwa anaogopa na alikuwa amefungua kamera. Eh?
Nilimpata live na bibi yake, imagine.
Aya, tuambie nini? Tuambie Kisanga. Tuambie Kisanga, uliedaje? Huku umemwambia ukamkutilia.
Nilifika Kenya, nikamcall normal call, akaniambia atani call, so he didn't call.
Eh, eh, ehe.
So nikamcall tena WhatsApp call, akaniambia ako studio, ako busy.
Mm, mm,
So nikaingia live, nikaingia TikTok online. So I was just scrolling scrolling.
mm, mm.
Nikapata alikuwa kwa group ingine ya wamama and they were speaking in Luo language. So akaanza kusema, nilipata kama anasema ati bibi yake afungue kamera watu wamuone.
Aya, lile.
Then bibi yake akasema hawezi fungua kamera sahii, anaosha sijui anaosha vyombo sijui anafanya nini.
Eh, okay. Aya.
Then he was talking nasty words about venye ye huwa anakula bibi yake, sijui venye wanakulana, sijui venye anamlick, sijui nyuma. They were nasty words.
Okay.
I couldn't sing it.
Okay. All right. Eh, ehe. Aha.
Yeah.
Ukajua saa hizo hizo yeye ako na wifi mahali.
So na nikamtext nikamwambia I've known you, there's no need of lying, unafaa kuambia tu mtu ukweli.
Yes. Yeah. Yes. Ehe.
Akakaa sana, aliponiona akadrop live, aliponiona akadrop live.
Akadrop. Ehe.
So aliona tu niingie hivi na kujua na watch from outside, akadrop live.
Ehe.
Nikamtext nikamwambia kuna haja udrop live, nishasikia kila kitu.
Ehe.
Akaniambia sijui TikTok is for fun. Nikamwambia fun na mlikuwa na bibi yako the same house, mlikuwa kwa nyumba moja, hiyo ndio unasema ni fun?
Oh man. Mm, mhm. Mhm.
Akadisappear from then, akadisappear akaenda.
Mhm. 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 Yes. Let me tell you guys. Thank you, Pretty. You're going to talk with Adele right now. Right now. Ni, kitu moja nitakwambia, mtu yeyote hukuje hapa na maogo haendagi far. If you come here to my platform with lies, with dishonest, you don't go far. Wewe sura yako inafichuka. Let me tell you, they don't go far. Na hiyo ni kitu moja naweza waambia. I'm very honest in whatever I'm doing. Hapa sinaga mchezo. Kwa hivyo wewe kama unakuja mchezo hapa, this TikTok here, I'm not here for fun. I'm here for a very serious business, guys. Na wewe ukikuja mchezo utajulikana tu within no time. Life visibility restricted. Nini inaendelea? Watu wakae chini na wajifunike. Yeah, your life is not eligible. Because it contain unoriginal and reproduced content. Haiyai. This is haiyai. Nani huyo wewe nani anajaribu
Hebu soma. Hebu soma.
eh? Nani anajaribu ati it contain I don't know, not original content.
Wamekuandikia nini?
So somebody is
So why do mbona wana report live, tumefanya nini?
Yeah, somebody is trying to affect my life. Current life, life visibility.
Who is reporting your live?
I have no idea.
Kuna mtu amereport live yako.
Yes. Yeah. Yeah. Bado munanisikia?
Wanjiru, weka AI,
Eh.
weka AI.
Yeah, just a minute. Kwanza ni appeal saizi. That's what I'm doing. Yeah, I know I have many enemies here. Lakini ile kitu iko bado munanisikia saizi?
It's vizuri kabisa.
Alafu weka AI.
Na iko sawa.
Sawa. Niko sawa? Yeah, kuna mtu lakini mimi kuna watu lakini hawatafaulu. I know that. Ngoja kidogo niweke.
Kila mtu atume love emoji. Kila mtu atume love emoji.
Kuna watu wanajaribu kuangusha. Me, let me tell you guys. Oh my goodness. Hii yote I know it can happen.
I think ni wale watu
If you are here, you can send a love emoji. Send a love emoji, everyone.
ni wale watu tumeblock.
You can send a love emoji.
Everyone drop a love emoji. Everyone drop a love emoji. Yeah, thank you. Hiyo itafanya wajue we are not doing something bad.
Haya, na watu wani gifts. Kuna mtu hapa na watu wasikujage hapa kujaribu kurekodi live zangu. Please don't misbehave with this live. Mi niko serious business hapa. Eh? Holy moly.
Live yako nilikutana nayo imerekodiwa mahali, by the way, Wanjiru.
I have so many people who have actually opened fake account with my name, with my videos. Niko na watu wako hapa.
Another one texted me with your name, WanjiruUSA.
Yes.
Texted me with your name.
Uh-huh.
But the real thing, I know you, we've been interacting with you.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I know. I know it is happening, but let me tell you, they will not go far. Watachoka tu, because they can't come live like I do. Even if you try to fake yourself there through my name, through my profile picture, you won't go far. But I don't care right now. I do it every time and then every moment, guys. Na watu wengine wanaripoti, we wachana na live yangu, enda ukiendangaga. Tunaelewana? Eni, kama wewe si serious, enda ukae, na nikikushika hivi ujue unapewa block ya maisha. Yeah, all right guys, hebu tuendelee. Thank you so much, thank you so much for the love. Hebu watu wanifurahi pia.
Pandisha ndani one. Ndani one anasema apandishwe.
Umeanguka down tena? Nilikuwa nimekutumia. All right guys. Yeah, you know, when you are, I think when your star has started rising, mine is for sure it has started rising with this Morio and Waresh. Sasa watu wengine wana shida yao. Mi nataka watu wasaidike hapa guys, si ndio? Connections za maisha. Lakini shetani halalagi pia. Yeah, that's why I am praying in this life. Niliona mtu akipigana na mimi sana hapa spiritually. Hey, I don't joke around. Me, I'm a believer. If you have come here to fight Wanjiru, please, you won't go far. I have God. My God is bigger than yours. Hebu tucheke kidogo guys. Hakuna mastress hapa. Watu wafungue kamera, watu wafungue kamera. Ukiingia unajua bado ni mchana. Bado ni mchana. Nani hajajiongea na uko hapa juu? Pretty. Hold on. Nisikize kwanza nani? Nani amekuja hapa hajaongea? Nataka muongee na Adelo maana unataka kuongea. Elizabeth umekuwa hapa. Oh, Elizabeth has come in the house. We nani? Paul Mwide, si utafute Blessed Son. Elizabeth ndiye huyu ameingia. Jaribu kuandikia Blessed Son message. Umwambie akuje live.
Mbona mwangalie
Umwambie akuje live apate mchumba hapa. Alright, nipatie Pretty H. Dan, nitakupatia time. Wewe ni mtu wa nyumba na Huxro, wewe ni mreshi wa nyumba, nitawapatia. Hebu kwanza tusikie Pretty H na Adelo waongeleshane. Wamekapitia wao wawili. Wamekuwa wakijaribu connection zinakataa.
Adero,
Eh?
Adero,
Adelo, kuja ukae chini bwana. Eh? Hapa uko na mres.
Andero, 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 tunangojea wewe.
Adero, oimore wuod ma.
Mnaningojea?
Eh, ongea ongea na Pretty H.
Oh, jirani aliniletea chakula bwana.
Oimore.
Mimi ni miuni, akipika huko ananiletea na ndio watoto wameniletea sawa.
I give guys, nawapatia dakika 2, 2 minutes from now.
Iriyo nade? Iriyo nade?
Ariyo maber. Ariyo maber nyathiwa.
Iluonga ni Pretty Helen.
Aha.
Ili tusikie Kiswahili tusikie vile mnasema.
Anyaki.
Hausikii French bana?
Hebu Paul, Paul, ya sawa.
Sawa, Kiswahili.
Sometimes nawapatiaga dakika moja ya kuongea kikwenu, halafu sasa mtuambie na Kiswahili vile mta.
Sawa sawa sawa.
Aja higa 34, arwako 35 next month. An gi nyathi achiel. Sani atiyo Chemelil. An Awasi.
Inya Kendu gi kar kanye? Kendu Hospital ing'eyo?
Gendia, opposite Gendia Hospital.
Oh, because I've worked in Kendu.
Kinyariti.
Anyari
I've worked in
Sawa, ongeni sasa, ongeni Kiswahili sasa, ongeni Kiswahili.
zao buya yango
We wanna hear you.
I've worked in Unataka mtu aina gani?
Kindu Hospital. So First and foremost, akuwe tu mtu serious tu, najue tu kitu anataka. Only that. Alafu sipendi uongo uongo kidogo kidogo.
Unataka mtu mwenye ako na mtoto ama mwenye hana mtoto?
Ebu pause kidogo tu, ebu pause.
Mtoto haina shida.
Ebu mnyamazeni tu kidogo niambie Joyce. Joyce, please Muresh Joyce, ebu tafuta kakitu ujiwekelee hivi maana let me tell you guys, mpaka hii live sometimes naonaga ikiwa restricted kwa mtu kujionyesha huku. That is something I've told you. That's why I come always dressed. That's it. So tafuta kakitu ujiwekelee Joyce for the purpose of this live. Thank you. All right. Endelea nani.
Kata kokelni chiemo tidwa limie ma aha.
Unataka mtu aina gani? Ako na mtoto, awe na mtoto ama awe hana mtoto?
Asikuwe na more than two, please.
Okay. Age, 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 age.
Host, unanisikia?
Yeah.
From 20, I said from 25, 26 to 42. Host can be witnessed. I said it here.
20 what?
The age that I wanted. You remember?
Yeah, nikumbushe maana nilikuambia saizi niko maeneo tofauti. That's why I don't have the stories I write.
Remember? You remember when I said from 42 coming to 26? You remember that?
26 to 42, right? Yes.
Yes.
I remember. Okay.
How old? For how old wewe?
Ako 35.
I'm 35, almost 36.
Okay. You have any question to ask me?
Uh-huh. Unapenda unataka mtu wako miaka ngapi? Maybe saa zingine siko kwa bracket yako.
35 and above. 35 and above.
Okay.
35 and above.
Okay.
Awe na mtoto au asikuwe na mtoto.
Awe na watoto, awe akuwe na hana watoto, I don't care.
Na watoto.
As long as he's a serious man, responsible man, committed man. Yeah.
Sawa. Guys, I think Pretty ulipanda hapa juu ulisikia story ya Adelo, right?
Committed man. Yeah.
So you guys, do you want to go and know to get to know each other? Muone kama mnaweza build something. Adelo, yeah?
Wacha tujaribu tena.
Oh, edeni mujuane. Mujuane, get to know each other and see whether you guys you can move. You can move to the next level, right? Sawa, congratulations guys.
All the best.
All the best.
Erokamano Ruoth oriti.
All the best.
Kidhi mbele gi chenro.
All right, follow each other.
Aya, follow me, follow me.
Follow each other.
I followed you.
Follow each other right now.
You follow me and then I will inbox you.
Yes.
Yeah.
Yes. Thank you so much. Follow each other guys. Follow each other. Muweze kujuana, muweze kujuana. Guys, congratulations. Okay, huyu anaitwa Adelo na huyu anaitwa Pretty. Wote wamekuwa kwa hii live, si mara yao ya kwanza, they have been here. Tell them congratulations guys. Hapa ni kuconnect. This is where we call connection stage. Unaenda kujua mtu ili uone kama mtaalign goals zenu, mtaalign kuvibe kwenu, mtaelewana, muone kama mtapeleka kujuana kwenu the next high level. Na hapa tunasemaga hapa usikimbize syllabus, pata kujua mtu in and out. Hutaki kujua mambo mingi sijui ya finances ama nini sana sana, hapana. Hizi mtaabiana nini nini, but mambo ya pesa saa hizi kuongelelea hapa wakati hamko in a serious relationship, hiyo itafanya kujuana kwenu ifujike tu hapo hapo. Naona nani? Naona nani? Naona Mwalimu Mildred anasema Pretty, you are a truly lucky. Adelo is my shemeji na ni gentleman. Wishing you all the best. Yeah, hapo kuna mtu anajua Adelo. Thank you so much Mulesh Mildred. Yes.
Ooh.
Makofi kwa Mildred.
Unajua kama wewe ni mtu mzuri tu, kama wewe ni mtu mzuri utajulikana, si ndio? Watu wanaingiaga live na wanakujua. Queen Daring, naona unasema apumi hujanifuata. Kama unajua unataka kuja hapa juu guys, follow the host, follow the host, follow the host. Yes, be serious and follow the host so that you can use this platform. Tunaelewana? Yeah. I wish Adelo and Pretty H, a serious connection and all the best to get to know each other. Oh yes, peace and happiness ahead of you guys. Huyo ni Mola kabisa. Tunawawish mema, si ndio? Yes. Hebu tusikie nani? Tusikie Dan. Dan, tuambie kitu. Sijui ya Dan, umekuwa hapa. Hebu kwanza nisikie. Berita, umeshaiongea kwa hii live?
Yeah. Ni aje?
Poa. After Dan tutasikia.
Patie tu time alafu simu yangu inazima.
Eh? Eh?
Alafu niko kwa shamba.
Okay. So unataka?
Eh, ukoaje?
Niko sawa. Niko sawa Dan. Watu walikuwa wanataka sana kukusikia. Tuambie, kumbusha watu kastori kako, bado unatafuta ama ulipata mtu? Eh? Dan. Nagoja bado Lion. Lion, uliniabiria Lion.
Yes.
Nagoja Dan wanu.
Yeah, ni aje?
Eh.
Lion. Oh, but then nimekuwa silikwambia nilipata ajali hiyo time.
Eh. Sawa, sasa umepona?
Yes, sasa niko poa kabisa kabisa kabisa.
Eh. Alright, endelea. Kumbusha watu story yako.
Yeah, unajua niko yeah. Alafu unajua niko shamba.
Okay, ambia watu story yako, bado unataka mtu?
So that's why mimi ni mkulima.
Okay. Do you still want to connect?
Eh, but then I need some but yeah, I need to connect.
So tell people about you and what you're looking for. Remind people, please, guys.
Okay, let me start with let's okay, let me start with my names. I'm Dan Indai. I'm a lawyer by day. I'm single dad. I'm having a kid. My son is 5 years. For me, but then today is my birthday. Nimeturn 30 years old.
Happy birthday, happy birthday.
Then I'm looking for a serious lady.
Watu waambie Dan happy birthday, watu waambie Dan happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, that is awesome.
Yeah. So I'm looking for a serious lady mwenye ako ready to settle down, mwenye ako ready kujenga nyumba yake.
Yeah.
Sasa kile mtu ataanza ku nini hit and run. No, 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 I don't want that.
Yeah.
Then mimi ni mtu nakasirika haraka, lakini hasira yangu inaisha haraka tena.
How do you handle kukasirika kwako ili usifanye mambo mabaya? How do you handle it?
Okay, sasa yule mtu anaweza ni handle. Okay, mimi si ile ati naweza react haraka, lakini inalingana ni makosa gani mtu amefanya ama nini imefanyika. Si ati mimi nakasirika tu haraka haraka. No, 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 no. But nikikasirika, kama ni mtu wangu tunaweza keti na yeye chini, we sort na mambo ishe. Yeah.
So do you solve the do you,
Lakini inalingana ni makosa gani mtu amefanya ama nini imefanyika.
Nani? From your contacts you jimute tu kwanza. Jimute mlesh. Jimute. Wacha kuingia na nini na kelele. Oh my. Swipe to the left. Eh, jimute nani? Ameaduguka. Huyo nilikuwa nimepandisha hapa anaitwa your contact from your contact. Na anaita nani? Anaita Dan Kipezi. Ameongea sana, nilikuwa nataka kuja afugue. Muone.
Eh.
Tumuone. Anaita nani? Anaita Dan Kipezi. Kipezi. Mm? Mm? Eh, from your contact, tuma request tena. Tuma request tena. Ah, Dan, ati umesema ukikasirika, how do you handle your anger?
Okay, si mtu na react haraka, but I must settle with my partner.
Lazima tu discuss, tuweke chini, tuketi chini na tuongee, si ati ndaanza kasirika natoka nje, no.
Oh, hutatoka nje. Do you start discussing it on the spot? How? That's what I want to know.
Yeah, on the spot. Yeah, yeah.
On this, unaambia mtu hapa umenikasirisha.
Yeah. Tunaongea on spot, yeah.
On spot. Mm?
Mm.
Hiyo ni poa. Unasikia we ukiwa mreshi unajua kama utakosea unaambiwa on the spot, umekasirisha nani Dan.
Mm.
Hata kunyamazia kwanza, anakwambia hapo hapo mnaongea. Mm? Yes. So Dan is 30 years old today. Happy birthday to him. Ako na mtoto mmoja mvulana 5 years old. Uliniambia mtoto anakaa na mamako.
Okay. Vile nimekuja Kenya nimemchukua by the way.
Mm. Mnakaa sasa na yeye.
Eh, saizi yako around, yeah.
Okay. Alright. So kama unataka Dan 1, Dan 1 utasema nataka Dan 1 ukuje hapa wewe ujiulizie maswali ingine yenye unaweza kuwa nayo. Ukitaka mtu hapa juu utauliza maswali huyo mtu yenye unaweza kuwa nayo yote. Kwa hivyo ni vizuri uwe unasikiza stori ya mtu kwanza, ili ukikuja hapa juu unakuwa na maswali ya kuuliza. Sawa sawa, huyo ni Dan 1. Yeah. Kwa hivyo ukae ukiangalia hapo chini Dan 1, ukiona mtu anasema anataka kuconnect na kuongea na Dan 1 tumkubadishie. Berita, kaa vizuri tukuone mresh. So Queen Daring na kupadisha, nimekutumia, ingia. How are you? Hmm? Oh. Queen unajimute alafu unafungua kamera Queen. Eni, nimekumute kiasi, utatuambia unataka nini. Berita, jiunmute alafu uongee. You look like Berita, you look like you are here in this life. Naona kama we si mgeni sana. Tukumbushe story yako please haraka Berita. Berita.
Habari zenu,
Mzuri sana. Jiposition vizuri, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo guys, ili tukuone vizuri na ujiposition vizuri guys. Ukikuja live jiposition. Hey, gagari, usiaibike. Najua sometimes tunaaibika. Usiaibike, jiposition. All right. Ehe.
habari zenu nyote.
Vizuri.
Kwa majina naitwa Berita Mumbi. I know unanijua. Last time nilikuwa mother of one kid, ako na 4 years, boy child. For now niko home Mombasa na mimi nimefungua job yangu iko Makueni County.
Ya, nimekukumbuka sasa. Nimekukumbuka venye umetaja hivyo. Ulisema unafanyia biashara yako Makueni, lakini kwenu ni Coast. We ni Mcoast.
Yeah.
Yep. Na ukasema unataka ulikuwa na 28 na ukasema unataka mtu wa kati ya miaka
Niko na 28 years, 29 and above, 29 to 35.
Yeah, 29 to 35. Yeah. Yes. Kama uko hapa wewe ungetaka kuconnect, Dani chukua huyo Berita. From your contact. Unasemea Dani kwa nini? Siwache Dani ajisemee. Siwache Dani ajisemee. Guys. Eni, achana Dani ajisemee. From your contact. Wewe from your contact umekuja hapa hukufungua kamera, una shida tu ukiandika mambo ya Dan. Kwani mnajuana Dan na huyu? Mnajuana? Dan, do you know this guy? Do you know this from your contact?
Ah, I don't know. Tumejuliana tu hapa kwako.
Hapa tu. Eh? Sasa from your contact hatuwezi tunafikiria wewe ni mresh, umeweka picha ya viatu. Eh? Eh? Alright, jina yako ni from your contact, ni sawa tu. Eh, alright. Acha Dan ajiongee, wachana na Dan. Tunaelewana?
Kama wewe ulikuwa unamtaka na hutaki kuja hapa, achana na yeye ajiongee. Amekuka. Achana na yeye ajiongee. Achana Dani ajiseme. Ama ni aje? Ni Dani, umepata mtu so far hapa wenye wameongea, ungetaka kujuana na yeye?
Bado. So unatoka live kwa simu yangu iko 10%. Nataka kuingia, natoka shamba, niko shamba.
Sawa. Sawa, wewe enda kwanza ujipange.
Yeah.
Yeah, enda kwanza ja Dan ujipange, uweze kucharge simu, urudi ukiwa gagari, ukiwa ready kuconnect. Ni hiyo tu, ni hiyo tu.
Mko aje?
Hori mori.
Yes, mko aje huko ndani?
Tuko salama Huxro, fungua kamera my friend. Fungua tu kamera. I know you can open that camera. Fungua kamera.
Yeah, but I'm in bed.
Hata uko in bed.
Eh, niko kwa bed.
Si utoke kwa bed alafu ufungue kamera.
Aki mimi kitu chenye ilinileta hapa juu, in fact ni Purity tu ndiye alinileta juu. Nimesikia story yake. Ujue tumeshinda hii life sana tukiwa pamoja. Ni vile nilikuwa nataka kumconnect tu na ndugu yangu. Juu niliona ni msichana mzuri mwenye ako serious na maisha. By the way, amenivutia vile huwa anajiongelelea. Nilikuwa nataka tu nimconnect na ndugu yangu.
Sasa si unaona amepata mtu.
Yeah, ndio maana nilipanda.
Sawa. Pole.
Eh.
Sawa. Ah, unatufurahisha. Holy moly. All right. You wanna eat something? You wanna eat a fruit there? What do you want? Hmm? An apple? Hmm? Eh? All right, guys. All right. Oh, Huxro, you are so good. Umepata mtu hapa ulikuwa unataka mconnect na uko watu wanauliza uko na brother mwingine. Unaona watu wakikuja kujiongea hapa, imagine mtu tu atakuwa anaangalia aseme hey, ni mtu hata hebu ni mconnect na brother yangu huyu. Ni vizuri kujiongea.
Yeah, ni ukweli.
Huxley. Ni vizuri kujiongea. Ya Huxley nakumbuka wenye wamekuwa kwa hii live Huxley amejiongea ako na story yake. I hope all is going okay for now, guys. And Huxley, I hope your life is coming together. Yeah, tutaongea hiyo after. Alright, hebu tusikie ya.
Yeah.
Unaweza tu nataka kuleta watu wengine, nataka kuleta watu wengine hapa juu, lakini before hebu tusikie Queen Darling, Queen Darling, tukusikie. Queen Darling, Queen, Queen Darling,
Yes.
jioge.
Hello, habari zenu?
Hi, nzuri sana.
Nzuri. Naitwa Betty.
Betty?
Natafuta mtu nilikuwa natafuta mtu mwenye ako 27 to 30 years.
Okay, before utuambie mwenye unatafuta, hebu tukujue kidogo, we ni miaka ngapi Betty, uko wapi? Where are you from? Hebu tukujue kidogo, we ni msichana, ni mreshi wa aina gani, una mtoto?
I'm,
Hiyo mambo. Let us know your bit.
I'm 23, nakaa Kitengela, sina mtoto
Na unatoka Kitengela pia?
na nafanya natoka Kitengela.
Umezaliwa huko?
Hapana, nimezaliwa Western.
Okay, from Western. Which county?
Kakamega.
From Kakamega. Okay, no kid 23.
Yeah.
Uko saizi Kitengela. Kitengela unafanya nini? Ni kazi?
Nafanya job.
Okay. Umeajiriwa ama ni kazi yako?
Ni kazi yangu.
Ni kazi yako. We ni mwanabiashara ama ni kazi ya aina gani? Just want to know you a little bit.
Mi ni mwanabiashara, mi ni mwanabiashara, nimefungua boutique.
Okay, so business ready. Nice. Okay, unataka mtu sasa tuambie
Mm.
nini ingine wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni smiling machine, alafu mimi ni mtu sipendi maneno mingi.
Okay. All right. Okay, tuambie unataka mulio wakati ya miaka ngapi?
27 to 30.
All right. Nice. Mtu wa aina gani?
Ah, kiaje?
Sema sikumkisika lakini.
Asikue tu Mkisii.
Okay. Lakini awe mtu mwingine lakini si Mkisii.
Eh, asikue Mkisii.
All right. Ali, all right. Sitaki kukuuliza maneno mingi nini Wakisii walikufanya. Lakini amejiongea. Huyo ni nani? Huyo ni Queen Darin amejiongea guys. Queen Darin ako 23 years old, ni Betty, anaitwa Betty from Kakamega, ako Kitengela. Yeye ni mwana biashara pale. Yeye amesema ni smiling machine. Tunaelewana? Na yeye hapendi maneno mingi. Yeye anataka Mulio between the age of 27 to 30 years old na asiwe Mkisii. Hiyo tu. Kuna kitu ingine umebakisha Queen?
Hapana.
Sawa. Thank you. Unaweza jimute Queen. Ukiona mtu anataka kuconnect na wewe, useme tumuap, useme tumuap, right? Jimute. Nice. Watu waache kuingilia Queen. Watu waache kuingilia Queen. Queen amekuja kujiongea. Watu waache kumwambia 23 I enjoy your youth. Wachana na Queen. Ni watu huoleka wakiwa hata 20. Kama hakuna kitu ingine yeye ni ya biashara, kwa nini akae hapo na ako mature? Guys, are you together? Ni eh? All right. Elizabeth, salimia watu Elizabeth. Hebu jiposition vizuri leo. Elizabeth, leo ni Jumapili. Elizabeth, kwani unatengenezaga nywele yako all the time na unakula chapati? Guy. Elizabeth.
Praise God. Praise God.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth. Leo ni Sunday, ni lazima tumwabudu na tumshukuru. Leo ni Sunday, ni lazima tumshukuru na tumwabudu.
Kabisa.
Nimekuwa hapa nikipika chapo, hata nilikuwa live yangu ukakuja ate nikaona umekuja live, nika post live yangu nikakuja kwako.
Kabisa.
Nakupenda. Unajua unaitangwa kama mama yangu,
Eh?
unaitangwa kama mama yangu. Kwa hivyo nakupenda hivyo tu bure
Ehe, unanipenda bure.
Bure tu, na nilikuwa nakuombea Mungu,
Kama ningekuwa karibu ningekula hiyo chapati. Eh?
nakuombeanga every day, every day, every time.
Ah, asante, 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 asante guys.
Eh,
Asante. Very nice. Very nice. Unaona watu wangu, kuna watu hapa wananiombea, kuna watu wananipenda sana, wengine wanakuja hapa kujaribu kudrop hii live zetu, lakini watashindwa kwa sababu kuna watu wananiombea.
kama saa hiyo mlikuwa mnasema ati life inataka kuenda chini, nikaenda nikaambia Mungu, hebu wanyamazishe wenye wako na wivu, hii ni life yetu.
Erita, ni nani ya we? Watu wajimute. Alright. Mtu mwingine akiongea unajimute. Alright, endelea nani?
Sasa mimi naitwa Elisa, natokea Kiambu lakini naishi Nyeri. I have one girl. Mtu hakuangi na maneno mabaya, mtu anataka kusaidia mtu na mtu mwokovu na mtu mwenye anapenda furaha na kuimba.
Ni hiyo tu.
Hiyo tu.
Ni hiyo tu. Yeah, huyo anaitwa Muresh Elizabeth. Muresh Elizabeth alikuwa kwa hii live the last live nilikuwa nayo, na yeye ni born again Christian. Unasikia vile anaongea. Yeye ni roho safi. Ukiona vile anaongea anajielezea. Anaga ma story mingi, ni mwanabiashara pale Nyeri, anatoka Kiambu na ako na mtoto huyo msichana wa ni 4 years, right?
Ako grade 6.
Ako grade 6. How old is your baby?
11.
11. Yes, 11 years old. Unaona, yeye ako 27. Ako 27 mreshi. Na nimekuwa nikigojea Blessed Son, sijui Blessed Son aliendaga wapi. Alikuwaga hapa siku mingi sana, but today sijamuona Blessed Son. Kama uko hapa kuna mreshi wako ama mwingine tu mwenye Saliwa mam sasa Favor anasema nakupenda bule. Unacheka. Kwa nini unacheka Favor? Are you echoing back Elizabeth kenye amesema ama pia wewe unanipenda bure? Which is which? We, kuna watu hapa wananipenda bure na kuna watu wananiombea sana. Mungu atuonekanie. Huyo ni Ruth. Ruth anasema Mungu atuonekanie. Hey, guys. Eh? Tumepata connection so far. By the way, tumepata connection kati ya Pretty and Adelo. And I hope because both of them I have listened to them not once in this life. Tunaelewana? Asante sana Favor. Eh? Not once. Hawa najua Mungu kama amesema ndio itakuwa vile kwa wao. Yes. Mungu Baba kama huyu ate Adakava anasema Mungu Baba kama huyu nitatulia. Sasa unasema nini? Kuna kitu haikuingiana hapo kwa hiyo stori yako. Adakafa. Huksro umesema bye. Okay, sawa, bye bye kidogo. Mungu Baba kama huyu natulia. We, andika vizuri, ongeza jina hapo inakosa. Yes. Guys, tap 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 tap. Msikumbushe na host mutap tap. Ni una like hii video alafu una share, una share. Naona watu sijui wameenda nyuma ya tent ama nini. Tume reduce pale. Ebu watu wa tap tap na ushare, share, share. Si nimeingia leo mapema watu wangu. Leo nimeingia kukiwa masaa ya mchana. Kila mtu mahali yako anajiona. It's not dark. Watu wa Kenya saa hizi mko 5:59, ni 6 inaelekea. Ha? Watu wa East Africa 6 p.m. ndio inafika. Eni. Watu wa Seattle tunaingia saa 2. Watu wa New York tunaingia saa 5. Yes, tunaingia saa 5. Yes. Oh bye. Niliingia hii live 6 6:32 Seattle time. Saa hizi tuko 8. Kwa hivyo nimekaa lisali moja na nusu ama ni aje? Naona kama bado tunafaa kuendelea kujiongea guys. Na nitajipatia break kwa sababu niko na watu nataka kuchangamkia hapa. Wanakuja ananiambia, "Hey, you know what ma'am, we need food. Ni asubuhi hapa kwenye tuko ama ni aje?" Ni yeah. Paul Barasa anasema mimi nahitaji mpoa ako serious na ndoa, tuanze kuishi pamoja, niko Nairobi. Niko Nairobi. Unataka mpoa wa aina gani? Wewe uko miaka gapi? Yes, at least tumejua uko Nairobi. Wewe uko miaka gapi? Paul Barasa. Barasa. Ehe. Thank you so much Mola for reminding people. Lovely Family anasema host hi, how are you? Nani mwingine kama unataka kuja kupeana stori yako, wenye wako hapa juu akijiposition, nitakuwa nataja stori yako venye unaonekana hapo. Niko na Mresh Berita. Berita pia alikuwa kwa live yangu the last live, na ni Mresh ambaye ako 28 years old, ako anatoka Mombasa, yeye ni mcoast. Yeye ni mcoast lakini ako na biashara yake Makueni. Yeye ako na mtoto kijana wa 4 years old. Anataka Morio between the age of 29 to 35. Yes. Yes. Berita. Berita, kumbusha watu. Unataka mtu wa aina gani? Hebu kumbusha watu wewe ni mtu wa aina gani na unataka mtu wa aina gani? Hey.
Your life is not eligible. Yeah. Kuna watu wanajaribu kuharibu live yangu, especially wenye wanakuwaga wamefungua account fake guys. Wanakuwaga wamefungua account fake. Hao wanajaribu kuharibu. I think there are some people who are live somewhere or something because, yeah, I don't know even whether you are hearing me. Sijui kama mnanisikia. Unanisikia, Berita?
Eh, nakusikia.
Yeah, kuna watu wananiharibia live saa hizi guys, lakini niliwaambia kuna watu wanaharibu hii live saa hizi. Eh? Sasa naambiwa na TikTok ati I don't have original content. Yeah, so I don't know what that means. Literally, I don't know what that means. Mimi niko live, mimi naongea, sijui content gani ingine. Ni mtu anajaribu kuharibu live. Tunaelewana? Ukiharibu live ni sawa. Tutakuwa tunapatana pale YouTube, mnajiongea. Mnajiongea hapo kwa account section, kwa nini inaitagwa nini kwa comment. Mnajiongea hapo. Hiyo ni gumu kiasi. Maana YouTube hawezi leta guest hapa juu wakiwa wengi sana. We can try for those who are serious, but it's not as easy as TikTok does. Kuna mtu anajaribu kuharibu hii live. But jaribu haribu uende usaidie watu. Ni kuna watu wanajaribu. Bora, hebu kuja uongee. Hebu kuja uongee. Yes, I see a lot of messages from TikTok restricting my life from being recommended. Watu, you have
Shiro sasa, mko poa?
Niko sawa mimi.
Sijui kama utanisikia despite niko na some noise kutoka hapa, lakini nilikuwa na request kitu moja tu. Watu wakikuja hapa juu wa represent themselves nicely, like kama huyu Elizabeth anazunguka nyumba mzima, mara anakula, mara sijui ako off camera. Unajua yeye anaweza fanya pia life yako iko restricted kiasi. Mtu ukikuja kwa live jipange, ukiwa umetulia, ungojee kenye kilikuleta kiishe.
We guys, si mjimute mtu mmoja.
Si kwa ubaya tu, si kwa ubaya, but naongea tu vizuri. Elizabeth, huwezi kuja kwa live unazunguka, unapika, unakula. Like present yourself nicely, at least ndo hata mtu mwenye anakutaka anaona this lady she looks nice, yeah. Si kwa ubaya. You know, hata hiyo kurotate kwako kunaweza fanya life ya mwenyewe ikuwe restricted.
Okay, thank you so much, Mora. Yeah, guys, let's take
And Elizabeth, kwa ukarimu tu, in a very good way, si eti kwa ubaya please, usikasirike.
Sawa. Usikasirike Elizabeth. Yeah, ukiweza tu unajiposition vizuri hapo ni vizuri by the way. Nimemwambia. I don't know why I'm getting all this today. But guys, ate lovely family wapaguze kamera bana. Ate mpaguze kamera zenu muonekane. Mm? Kama unataka hawa Waresh wako hapa juu. Hey, guys. Nataka kufunga hii live, nitarudi saa zingine guys, I'll come back. Nataka kufunga hii live kwanza nichangamkie watu wa wangu. Ili wenye wanaendeleza life zao waendeleze, waache kuharibia life yangu maneno. I really don't know. Yeah, that's it eh. Tupatane saa zingine guys. Ama ni aje?
Saa ngapi tena? Tujue kama tunakungoja.
I don't know. Just put notification for now. Put notification.